Q-Chillah na TID wametangaza kuja na ngoma yao ambayo itatoka hivi karibuni, na hii itakuwa ni ngoma ya kwanza tangu wairudishe Top Band Reunion. Unafahamu ilivunjika kwa muda mrefu sana na wawili hao walikuwa hawapatani kabisa kwa muda kama miaka 10 hivi. Baadaye wameona haya mambo hayana maana, wakaja kurudisha umoja wao, kupatana na vitu vingine. So wamefanya show moja kubwa sana, ni miezi kadhaa tu imepita, ambayo pia ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, watu wengi wali show up kwenda kuwa support. So wamekuwa na mwendelezo huo wa kutangaza kwamba wanapokea shows nyingine, iwe ni Tanzania, nje ya Tanzania, like wao kama Top Band sasa hivi wako official na wameingia kazini. So walitangaza siku chache zilizopita kuhusiana na project yao mpya ambayo inakuja ya kwao pamoja kama Top Band, lakini wamekuwa wakiendelea kufanya promotion ya ujio wa project hii kwenye peji zao pia za Instagram. Sasa ukienda kwenye akaunti ya Q-Chillah ameandika pia, "Big announcement this coming week. The wait is over. Time to change the sound and system. Too much lies." So anasema kwamba muda umekwisha, ni muda wa kubadilisha sound na mfumo. Kumekuwa kuna uongo mwingi sana. Sijui kama hii ngoma yao itachezwa Wasafi, kwa sababu kwa kile ambacho Q-Chillah amekuwa na portray huku mtandaoni ni kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye kwake sio mzuri sana, na amekuwa akimwandika mara kadhaa kiukweli. Nakumbuka hata siku ana introduce hii project walisema kwamba ni media gani ianze kuintroduce hii ngoma, lakini pia kuna video hii nataka uisikilize. Hapa kuna sehemu wanasema kwamba radio ya familia. Unafahamu haya masuala ya familia yalianzishwa na Roma, ambapo walisema kwamba Wasafi wanaweza waka survive wiki nzima kwa content zao wenyewe kama familia bila kutegemea mtu mwingine yoyote. So watu wamekuwa wanaiona hivyo Wasafi kama ni radio ya familia yao. Sasa hicho kitu amekiongea pia hapa TID na Q-Chillah wakati wakifanya promotion ya huu wimbo wao mpya ambao unakuja.
Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, tunawatakia kheri ya mfungo wa Ramadhan.
Ramadhan maqbul, Ramadhan mubarak, habibi ya nur al-ain,
Maana yake tunakuja na mpango mzima
wa nyota ya mapenzi. Walfitnatu fil hadhana, yani wenye fitna ni muda wao wa kupotea, watoto wadogo. Top Band Reunion tunakuja na album.
Mushkar habibi ya salam kaifa haliha min sahadat.
Amesemaje? Wale wanamuziki wanaimba kihabibi, sauti za kubana, mjipange.
Alhabibi yuma salaman kahaba lijanan juma ya pili ya release ya habibi alayhi mashallah. Habibi.
Anachosema ni kwamba tarehe ya mwezi huu wa Ramadhani ambayo haijatajwa, lakini wiki ijayo tunatoa wimbo wetu mpya wa kwenda kwa jina la, ndio ujipange shekhe, ujipange shekhe.
Radio gani?
TV gani?
Hatujui si wenyewe.
Hatujui. Sasa tunaomba TV moja, tumalize dua. Tunaomba TV ambayo ina pesa ije itudhamini, amin. TV ambayo haina husda, amin. TV ambayo sio ya nyumbani, amin.
Amin.
TV ambayo sio ya familia, amin.
Amin.
Radio
TV ambayo sio familia. Juma la pili au kumi la pili, we on man.
Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin.
Well, una mtazamo gani? Unafikiri ngoma hii itachezwa Wasafi, wataipeleka ama itakuwaje? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, lakini subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.